Subscribe Miujiza TV.
Yes, ni siku nyingine tena mtazamaji wa Miujiza Online TV. Hii ni Social Click. Uko nami Tiza Online tukiwa tumeketi hapa na msanii wa Bongo Flava ambaye anajihusisha na masuala ya music. Leo tunakwenda kupiga naye story ili kujua nini ambacho anakwenda kuzungumzia. Huyu bwana nickname yake anaitwa Masanda Classic. Sasa atakwenda kuelezea kiundani zaidi yeye anaitwa nani, anajishughulisha na nini, alafu maswali mengi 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 utakwenda kuyasikiliza hapo baadaye. Karibu.
Asante sana. Kwa majina naitwa Masanda Street Classic, Emergency Material.
Ndio.
Nafanya sanaa ya uimbaji kwa maana mimi ni mwanamuziki. Ndio shughuli yangu ambayo inaniweka mjini. Hivyo.
Sasa katika shughuli yako ambayo inakuweka mjini music, ni kwa nini umefikiria kufanya tasnia ya muziki peke yake na hukutaka kwenda kuchagua kitu kingine, au labda kuna kitu kingine ambacho unajishughulisha nacho mbali na muziki?
Vitu viko vingi, nafanya vitu tofauti ukiachana na muziki, lakini kwa leo tuzungumzie kwanza kuhusiana na issue ya uimbaji wa muziki.
Ndio.
Nimechagua hiki ni kwa sababu ni kipaji ambacho Mwenyezi Mungu amenijalia kunipa. Kwa hiyo nafanya muziki kwa sababu kiko ndani ya damu. Ni kifupi ni talent. Yeah.
Sawa, katika talenti yako hiyo ya music, unajua katika kitu chochote ambacho mtu anakipenda au anakianzisha lazima kuwa kuna changamoto ambazo binafsi mtu anapitia. Sasa binafsi wewe kama wewe kuanzisha kitu chako kama hiki au kufanya tasnia hiyo ambayo wewe unaipenda kutoka kwenye moyo, changamoto zipi ambazo unakumbana nazo?
Tukianza kuzungumzia changamoto dada yangu, nafikiri mpaka jua litazama.
Ndio.
Changamoto ziko nyingi na lakini sio kitu ambacho kinaweza kikamsababisha mtu akakata tamaa kufanya kile ambacho anakusudia kukifanya. So nimeamua kufanya muziki, kwa hiyo niko huko, nimekubaliana na chochote ambacho kitakuja mbele yangu, basi naweza nikakabiliana nacho.
Ndio.
Kwa hiyo ukizungumzia changamoto ziko nyingi kama nilivyokwisha zungumza, na siwezi kuacha kwa sababu tayari nimejiamua au nimeamua kufanya hicho kitu.
Ndio.
Yes.
Sawa. Changamoto ni nyingi, lakini bado hukati tamaa kwa sababu changamoto si sehemu ya kikwazo cha kufanya wewe kushindwa kuendelea. Na historia yako kiufupi, tunataka tufahamu wapi ambapo ulianzia mpaka sasa ambapo wewe umefikia kwa upande wa swala la muziki.
Muziki nimeanza muda kidogo.
Ndio.
Takriban miaka 5 4 nyuma. Tangia nimeanza mpaka sasa hivi nilipo, nashukuru nafanya kitu kikubwa. Unajua mimi ni mwanamuziki, lakini utofauti wake wa kwangu mimi na wanamuziki wengine ni jinsi gani mimi ninavyoandaa kazi zangu, jinsi gani nazipelekaje kwenye jamii, jinsi gani natengaje muda. Unajua hivi vitu vyote vinaendana kwa sababu ya muda. Lazima utenge muda, lazima uandae. Naweza nikasema labda ni sio nisemeje hapa ili mtazamaji wetu aweze kuelewa.
Ndio.
Lakini lazima uandae kuwa sasa hivi nataka nifanye hiki mpaka kufikia siku fulani ama mwaka fulani nataka nifikie hapa.
Yes.
Kwa hiyo naweza nikasema tangia nimeanza mpaka hapa nilipo, najitahidi kufanya kitu kikubwa.
Ndio.
Na imani kabisa hata watazamaji wangu ama mashabiki zangu wanaonifuatilia wanajua hicho.
Ndio.
Hivyo.
Sawa, umezungumza vitu vingi kama ulivyozungumza, siwezi kuvirudia. Lakini tunataka kufahamu pia, mimi pamoja na yule ambaye anafuatilia sasa hivi. Je, katika kuanzisha kwako hiyo tasnia ambayo unaifanya sasa hivi, kuna management au kuna timu yoyote ambayo unafanya nayo kazi au kuna kundi lolote ambalo unafanya nalo kazi au wewe umejisimamisha wewe kama wewe au unajisimamia wewe kama wewe?
Kifupi sina management kwa maana sina msimamizi, ila kazi zangu huwa nazifanya mwenyewe kwa sababu nimeamua kujitoa.
Ndio.
Kipaji ninacho na uwezo wa kufight mimi kama mimi ninao, lakini sijaweka vikwazo kuwa labda management inaweza ikaja tukafanya kazi.
Yes.
Hicho pia niwaambie tu watazamaji ama watu wote wanaofuatilia interview hii, ili wafahamu mimi nafanya mziki, kwa maana sasa hivi sina management yoyote, ila nakaribisha pia management kama wapo, mtu yoyote anaweza akasema okay, jamaa kazi zake anakubaliana na kile ambacho nakifanya, kazi zangu ni nzuri, amependa vile ninavyofanya, basi namkaribisha kwa wakati wowote.
Ndio.
Yeah.
Ujio wako kwa watu ambao wanakupokea sasa au wanasema shabiki zako, umeupokeaje au upoje, na kwa namna ipi jinsi ambavyo shabiki zako wanakufikishia labda ujumbe fulani, wanakuambia labda umetoa nyimbo fulani au tunakufuatilia, lakini hapa tunataka moja mbili tatu. Je, unafuatiliaga au unafanyia kazi maoni ambayo mashabiki wanakupa? Na wao kama wao mashabiki wakizungumzia kuhusu wewe au mziki wako, unapokeaje maoni yao?
Ili ujue kama unafanya kitu kizuri, kwa maana lazima utegemee maoni kutoka kwa watu ama mashabiki ambao wanakufuatilia. Kwa hiyo mimi binafsi huwa napenda sana kupita kwenye comment. Kile wanachojaribu kushauri mimi huwa nakichukulia kama ni challenge.
Yes. Okay.
Kwa hiyo nakifanyia kazi. Ushauri uko mara mbili, kuna kupokea na kufanyia kazi.
Yes. Yeah.
Kwa hiyo nitakaoona huu unanistahili kufanya. Mfano labda mtu ame comment kwenye kazi zangu. Bana, hapa mapungufu labda kwenye kazi hii kuna hiki na hiki na hiki. Mfano labda kwenye uandaaji, labda studio producer labda alifeli hapa, ama wewe mwandishi ama mwimbaji ulifeli hapa. Kwa hiyo vile vitu vyote huwa navichukua navisikiliza, naangalia okay, nitakiwa nifanye hiki nifanye hiki. Siku zote shabiki ndo mtu sahihi, na shabiki ndo tunafanya hivi vitu kwa sababu ya mashabiki ambao wanatufuatilia.
Ndio. Ndio. Yes.
Kwa hiyo naheshimu mawazo yao, naheshimu kile ambacho huwa wanatamani, kwa sababu wao ndo wanasababisha mimi nifike pale ambapo nina matarajio ya kufika.
Ndio.
Kwa hiyo lazima niheshimu kile ambacho wanajaribu kunishauri. Kwa hiyo na mimi huwa navichukulia positive kwa maana ya kuwafanyia kitu kikubwa zaidi.
Ndio.
Hivyo.
Kabla hatujaagana au kumwaga mtazamaji au kufikia mwisho, tunataka tupate ladha kidogo ya mziki ambao unaofanya. Tunaweza tukapata?
Ladha ziko nyingi, kwa hiyo sijajua wewe unapenda ladha aina gani, kwa sababu unafanya bongo flava, nafanya singeli music, kwa maana yani mziki wa Tanzania kifupi ni bongo flava.
Yes.
Lakini katika bongo flava kumegawanyika ladha tofauti tofauti.
Yes.
Kuna R&B, hip hop, singeli, taarabu. Kwa hiyo katika milindimo hiyo yote mimi huwa napita.
Unapita.
Yes.
Wow. Kumbe uko vizuri eh?
Sio poa. Kwa hiyo wewe hapa ni wewe. Sasa sijajua wewe unataka ladha kwa milindimo gani? Singeli, hip hop ama bongo flava yenyewe kwa maana R&B au sukurumba, unataka nikupitishe wapi?
Mimi najua unafanya vingi, lakini kuna kile ambacho unakipenda zaidi kuliko vyote. Kwa hiyo tunataka hicho hicho unachokipenda kuliko vyote tupitishe nacho.
Social Click on Miujiza TV.
Nianze kwanza kwa kusema kile kinywa utamka, moyo uchagua, wewe kwenye nafasi nikakuweka. Nianze kwa kusema kile kinywa utamka, moyo maridhia, wewe kwako nafasi nikaweka. Ni wewe nyota ya jaa, kwenye wengi ukang'arisha, kikonga roho maisha yangu, kwako dhamana nikaweka. Ni wewe nyota ya jaa, kwenye nuru kang'arisha, kikonga roho maisha yangu, kwako dhamana nikaweka. O basi usinifanyie majaribu, imani yangu kaivunja, moyo wangu umeushika juu, kiwachia utavunjika.
Wewe. Utamaliza utamu, inatosha sasa kwa leo.
Okay, poa.
Ili mtazamaji sasa akitaka kufuatilia kiundani usimalizie utamu. Wewe inabidi sasa hapa umwambie unapatikanaje kwenye mitandao yako ya kijamii, ili cha kufanya tu aanze kukufuatilia wewe, aenjoy burudani yako, apate kujua mambo gani ambayo unafanya kwenye mziki. Tusianze kumalizia ladha nzima hapa.
Kwenye mitandao ya kijamii tukianzia YouTube, Facebook, TikTok, Instagram, inapatikana kwa jina moja tu la Masanda Street Classic.
Yes.
Ukiandika Masanda STR Classic utakuwa unanipata. Hiyo ni ufupisho tu wa Street Classic. Ushanisoma?
Ndio.
Narudia, mitandao ya kijamii YouTube jina moja tu Facebook, TikTok, jina moja tu, Masanda Street Classic.
Classic. Yeah.
Lakini pia wasisahau kusubscribe YouTube channel yetu, kwa sababu subscribe zao ndo zinasababisha si tuishi mjini, alafu wanatutia motisha kwa maana ya kufanya mengi zaidi.
Ndio.
Ni hivyo tu.
Asante, karibu tena kwenye kipindi cha Social Click ya Miujiza Online TV.
Asante sana, na mimi niwashukuru na niseme tu kwa mashabiki zangu ambao wananifuatilia wasiache moyo wa kunisupport, kwa sababu tunafanya kwa ajili yao na bila wao sisi hatuwezi kufikia malengo. Kwa hiyo waamini hivyo, ni msanii mzuri. Siwezi kusema mimi sio underground, mimi ni superstar kasoro time.
Wow.
Yeah.
Superstar.
Kwa hiyo wajiandae na kuthibitisha hilo, wapite kwenye peji zangu watajua hiki ambacho mimi ninamaanisha. Yaani mimi ni superstar kasoro muda tu. Yeah.
Mimi sipingi.
Enough, inatosha. Asante.
Na mtazamaji, ukitaka kujua alivyokuambia hapo, yeye ni superstar. Nenda kule kwenye mtandao wa kijamii mtafute ati Masanda Classic, utapata kujua vitu vingi ambavyo yeye anavifanya na uenjoy burudani ya muziki. Mimi sina mengi ya kusema wala sina la ziada. Tutatiza Only One kutokea hapa Miujiza Online TV. Hii ilikuwa ni Social Click ambao tumetoka kusikiliza vitu mbalimbali. Shout out sana kwa kuchuni, kwa kutulia na kwa kuchagua Miujiza Online TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kwa mwingine ili aweze kupata kile ambacho leo tumekwenda kukizungumzia. Hadi wakati mwingine, asante na kwaheri.
Social Click on Miujiza TV.